Na kwanza kabisa ingekuwa vizuri kama watu wakajua
Mm.
kwa kungwi, kwa somo, kwa nini umuhimu wa kufundwa?
Mm. Mm. Kwanza nashukuru sana. Mi naitwa Mwanahawa Ali aka MC Dunia. Hilo ndio jina langu almaarufu wanaolitambua watu.
Eh,
MC Dunia, kungwi maarufu Tanzania. Yaani kwa kweli wakunishinda hayo.
naam.
Sijui aniambie nini kwenye mahaba, kwenye mambo ya mahusiano.
Mm, mhm,
Wamama wa Mbezi kwa Msuguri, wamama wanaojiamini.
mhm.
Umeona eh?
Kwa nini kufundwa? Yaani kwa nini mimi ehe, kama somo, kama kungwi, niambie sasa kwamba kwa nini?
Nifundishwe. Kwa mfano, sababu kubwa ya kufundishwa, unaweza ukawa na mwanaume ambaye umempenda vizuri sana, lakini wewe ukawa umekosea.
Mm.
Kila unalolifanya silo analolijua yeye.
Mm.
Ukifanya hivi si hivyo, anabaki mwanaume, mwanamke huyu mimi basi simuwezi. Japo na uzuri wako huo uliokuwa nao huo wote, uzuri huo hauonekani pasipo kufundishwa.
Mm.
Mwanamke unatakiwa ufundishwe, ujue nini unafanya. Ni sawa sana mtoto akianza nasari, ili akienda darasa la kwanza ajue anafanya nini.
Naam. Mhm.
Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa wewe umepata mume anataka kukuoa, lakini akiona mbona hivi kukutana nini? Why? Nini sijui nini? Ujambo? Amna. Kwanza mwanamke anatakiwa uoneshe matashitashi.
Ndiyo.
Vijimambo vizuri vizuri vinavyomfanya mtu akatamani kuwa na wewe. Sasa huna jipya.
Ehe.
Oh, mimi kutana na boyfriend wangu hata shilingi 2000 hajanipa, hata 10,000 hajanipa, atakupaje? Huna jipya wewe? Wewe jipya huna. Wewe unaoniangalia jipya huna. Atakupaje mtu pesa yake? Pesa inavyotoka mbali akupe tu pesa hivi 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 bila kuonekana nini umefanya. Yaani kuna mwanamke mwingine hata ile habari gani tu hajui kuongea. Ushanielewa? Kuongea maneno yanayokutoka mdomoni ili afanye kumchanganya yule bwana ili apate kuwa na wewe siku zote. Huna. Unabaki tu oya. Mnakutana vipi? Tunakula nini?
Mm.
Eh? Pesa ipo hapa. Jamani, hawezi akawa na wewe. Kuna vitu ndio maana unataka ufundishwe maadili ya kukutana na yule mtu uliokutana naye.
Mm.
Wewe bado hujajua kuishi na bwana, hujajua kuishi na mume, kwa hiyo unatakiwa ufundishwe. Ndio maana wasichana wengi wanafundishwa, si kwetu Tanga wanafundishwa watoto wadogo. Wasichana hivi akishakuwa mwari, tayari nadhani umeshanielewa.
Ehe.
Nadhani wapenzi wasikilizaji mnanisikia nini nazungumza.
Ehe.
Unaambiwa wewe ukikutana na mtu usimtukane. Mwanaume kutana umri uliofikia sasa hivi sio matusi.
Ndiyo.
Aikwambia mtoto ninakupenda, mwambie asante.
Eh.
Usimtolee matusi. Anajua kwanza huyu nimekutana naye leo tu.
Mm.
Nimemsalimia vizuri, kaniitikia vizuri. Huyu mimi nampenda. Kesho tena umepita labda katika njia zile, atakuwinda wewe mwanaume mpaka hiyo anga yako unayopita wewe aifuate tena. Anapita na kutana, vipi baby, ujambo? Sijambo. Shikamoo. Hiyo nayo inaleta tashitashi mama hiyo.
Oh.
Hiyo nayo ina mvuto fulani, najua kumbe mimi ni mkubwa.
Mm.
Kwa maana hiyo huyu nikiwa naye nitajisikia raha.
Mm. Nasikia kwa watoto wa Kitanga huwa ni lazima hiyo.
Ni lazima.
Kwa hiyo iko mpaka sasa hivi, yani mtoto wa Kitanga lazima apelekwe.
Mpaka kesho kutwa.
Na rafiki yangu mimi Umi Kitwana ananiambia alikuwa hataki kabisa, lakini ilibidi kwa sababu ilikuwa ni lazima, upende usipende, utake usitake, lazima utapitia hiyo.
Awekwe. Na kupelekwa pale sisi kwetu unaenda kufundishwa maadili.
Mm.
Kuna mwingine anakutana na baba wa mwenzie, hatoi heshima yoyote. Kwa sababu unaweza ukaolewa na mtu hujui alikotoka huyu bwana. Akasema jamani, mtoto wa mzee Ali nampenda sana.
Mm.
Mtoto mwenye adabu. Akikuta hata yule kijana akikuona tu hivi anajua, anajisikia msisimko. Maana ule msisimko kama vile wa soda. Ujue mwanamke bwana unatakiwa uwe na bashasha. Viji mambo mambo.
Mm.
Shikamoo kaka.
Mm.
Yule kaka ni hapa sijamuoa.
Kiutaratibu.
Kiutaratibu, shikamoo kakaangu. Marahaba dada, ujambo? Sijambo. Huyo anaendelea.
Mm.
Siku nyingine anauliza, jamani mtoto anakaa wapi? Mtoto mimi nimempenda sana. Siku unaokutana naye tena nyingine anaanza. Anaanza, vipi dada, ujambo? Sijambo.
Mm.
Shikamoo kaka. Anapigwa shikamoo nyingine.
Kwa hiyo ile mwanaume inamvutia kuwa na yule mtoto.
Mm.
Sasa huyu mtoto mimi nampenda, lazima nimuoe huyu. Sasa kwenye maongezi, anakutana kwenye maongezi, vipi dada, hujambo? Mimi si jambo, lakini mimi siruhusiwi kuongea na wanaume.
Mm.
Kwa nini? Basi tu ndo nilivyofundishwa kwetu, siruhusiwi kuongea na wanaume. Kwa sababu mwanamke na mwanaume ni mashitani. Kwa hiyo mimi sitaweza kuzungumza na wewe kama una shida na mimi kuzungumza na mimi. Mimi nina kwetu. Watoto sasa hivi hawana hiyo. Tayari nipe namba yako ya simu. Nipe namba. Tayari. Hello baby, uko wapi mume wangu? Wapi? Mbona sasa nimekutana na changu doa ambalo haliwezekani. Mwanaume huyo sie atakaye kukubali hivyo.
Mm.
Lakini mtoto, busara zako, heshima yako itamfanya mwanaume imvute ili apate kukupata wewe.
Mm.
Sasa basi palipo kupo pabaya ni pale umekutana na wewe mwanaume tayari mmeelewana, mmeshapeana namba za simu, tukutane sehemu, tukutane guest. Tayari umeshaharibu mahusiano tena. Huyo mwanaume kama alikuwa anakupenda, hakupendi tena. Kwa sababu umeshajirahisisha. Unaambiwa jione mtu wa maana, uwe ghali kutakika, uwe ghali kutakika, uwe ghali kutakika. Mwanamke uwe ghali. Sio unajihusia kama maharage ya Mbeya.
Mm.
Inahusu mwanamke babu, uwe ghali.
Mm.
Sio unatongoza leo asubuhi, tayari asubuhi saa 10 tayari kitu kimejibu.
Si wanasema kwamba hutakiwi kupoteza muda eti.
Hapana, hapana, hapana. Mwanaume lazima awe na hamu na wewe. Mwanaume lazima awe na hamu ya kukuona. Kwanza ile salamu tu mnayopeana, mtu anajisikia raha. Anajisikia kuwa na wewe wakati wowote. Baadaye sasa mkutano, bibi mimi nakupenda, lakini naomba namba zako za simu. Ah, sijui nini, mimi sina simu. Mimi sina simu, kama unataka njoo kwetu. Mwanaume ambaye anahitaji kweli atakufuatilia mpaka atafika kwenu. Umenielewa eh?
Eh.
Lakini watoto sasa hivi ndio maana anakuwa mtoto mdogo ana wachumba kama 60. Sio wachumba. Washamchezea, uso umechakaa huu, lakini huku mtoto mdogo.
Mm.
Kweli?
Mm.
Ushanielewa hapo lakini?
Eh.
Unaambiwa fumbo umfumbie mjinga, mwerevu mwerevu tambua.
Leo kazi ipo leo.
Nadhani wakubwa wananielewa. Wanifumbia mafumbo tarara tarara. Leo kizushi wewe tiriti tiriti, profesa wa kuzua. Mwanamke atakiwa utoe mafumbo.
Aya, kazi ipo hapa leo.
Utoe mafumbo mwanaume ili akutambue vizuri. Sio uwe rahisi bwana.
Mm. Mm.
Taratibu tu. Haina shida, tutaonana. Na wewe kwa vile ile hamu, sio na haraka.
Yaani usiwe na haraka.
Lakini kwa sababu na wewe yule mwanaume nao umempenda, manake utatoa majibu kwa yule umpendaye.
Mm.
Ujue macho yanasema, macho yanaongea.
Yanaongea.
Nishakuona wewe tayari macho yamesema, ushamuona kwamba unapopendwa na wewe penda.
Na
Kuna wale wanaotamani hawajui kupenda.
ni kweli.
Sasa ukimpata bahati anayekupenda sio wa kukutamani, umepata mume.
Mm.
Kuna wanaotamani, atakutamani tu ulivyo, umbo lako mzuri, mtoto mzuri, mguu mzuri, kakutamani basi tayari mkishamaliza show yenu mmemaliza, anakuambia bibie, mimi naomba, mimi nina mchumba wangu kwetu, nilikuwa ninakupenda tu nilikuwa nakutamani. Kwa hiyo bibi kwetu tusiendelee tena. Hujajinyonga?
Eh, na ndo ninachanganyikiwa kabisa.
Subiri kwanza, rudi hapo.
Unachanganyikiwa.
Hujanyonga. Action.
Eh, na ndo ninachanganyikiwa kabisa.
Hapo hujajinyonga? Manake ukiangalia wewe umempenda, lakini kumbe yeye hajakupenda, yeye kakutamani.
Na hapo hapo tutakuja kuongea pia kuhusu wanaume wanakosea wapi
Wakati wanapokuwa wameoa.
ama wanapokuwa kwenye mahusiano, kwa sababu hapa tumemwongelea mtoto wa kike kwenye upande wa heshima, anavyotakiwa kuwa na heshima na nini, na hata akipendwa na mtu anatakiwa kuwa na yani awe mgumu mgumu, asiwe mwepesi tu kukubali.
Mgumu, awe mgumu kidogo. Kwa sababu wanaume wana kitu kimoja, wanaume kama mtoto anajiuliza, hivi huyu msichana mzuri kama hivi nimemtongoza leo tu kakubali. Hatupo wengi hapa.
Hey, amewakubalia wangapi?
Amewakubalia wangapi leo tu? Mimi ndio kwanza nakutana naye tayari mtoto bibie keshakubali na namba za simu kanipa. Kweli huyu tayari ukimpigia simu haipatikani.
Piga simu haipatikani, kipiga simu haipatikani. Ndio kesha kubwa, kesha kuna huyu sio mwanamke huyu. Huyu sio mwanamke. Siku hiyo tayari umeshatoa namba na kila kitu, sio mwanamke. Mwanaume mwenye uelewa, mwanaume mwenye akili zake timamu, unatakiwa utafute mwanamke ambaye awe ghali kupatikana.
Sawa sawa. Kwa hiyo hivyo vyote tunavipata kwa kungwi.
Hivyo vyote. Mama nina mambo.
Yaani leo pambe mtoto wa Kichaga mie niko wa moto moto leo.
Hapa hii mama hii Tanga laini mama. Mwanamke uwe ghali. Sasa basi uwe ghali. Kuna wale wanaotaka mahusiano kabla ya tendo. Ni watu wabaya sana hao. Hao ni watu wabaya. Ukishatembea naye yule binti tayari mshajiharibia, ile hamu ya kuwa naye yule mwanamke imekwisha, ile hamu ya kuwa naye yule mwanamke awe mkeo hakuna tena. Kwa nini kwanza kanikubalie hivi kiwepesi wepesi? Upo nani?
Tuna mengi hapa leo, lakini hata kabla tujaingia kwenye kamera, mimi na MC Dunia tumeongea mengi, yani tumeongea mengi sana. Natamani kama tungeweza kuyaongea yote hapa kwenye The XO tukayamaliza, lakini ni mengi sana. Kwa hiyo naweka namba yake hapa kwenye screen na ukimuhitaji unaweza kumpata kupitia namba hiyo hapo, nikiwa namaanisha kama ni kungwi, ni somo, ni MC wa shughuli za yani mpaka begi party.
Zote.
Tutakuja kuzungumza hapa tukirudi break upande wa wanaume.
Yani zote. Zote.
The XO.